Kapombe Manula atibua usajili wa Dube Simba. Uongozi wa Azam FC umesema kuwa hautakubali kufanya makosa ya kuachia mastaa wao kuondoka bure mwishoni mwa msimu huu na badala yake haraka watafanya maboresho ya mikataba kabla ya kumalizika mwishoni mwa msimu huu kwa baadhi ya wachezaji wakiwemo Prince Dube na James Akaminko. Hiyo ni katika kuelekea dirisha kubwa la usajili kufunguliwa kwa ajili ya msimu ujao. Azam FC na Singida Big Stars watakwenda kuiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho Afrika. Simba msimu wa mwaka 2017 iliwasajili nyota wanne kwa mpigo kutoka Azam FC kama wachezaji huru ambao ni John Bocco, Aishi Manula, Shomari Kapombe na Erasto Nyoni. Usajili wa nyota hao ulionekana kuipa mafanikio makubwa Simba ambao walifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu bara mara nne mfululizo na kombe la FA kwa misimu miwili kutokana na ubora kikosi chao. Dube ambaye ameifunga Simba mara tatu mfululizo katika msimu huu katika ligi mara mbili walipokutana nyumbani na ugenini, pia katika nusu fainali ya kombe la FA. Akizungumza mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amini alimaarufu Popat alisema kuwa walifanya makosa makubwa kuacha wachezaji wao akina Nyoni na Bocco, Manula na Kapombe ambao walikwenda kuipa mafanikio makubwa Simba. Popat alisema kuwa wanafahamu walipokosea na hawatarudia tena kufanya makosa na badala yake watahakikisha wanaongezea mikataba mipya nyota wao muhimu mikataba kabla kumalizika. Na nukuu maneno yake, Kapombe, Nyoni, Manula, Bocco tulifanya kosa kuacha mikataba yao mpaka inakaribia mwishoni, wala tukuwazia Simba waliondoka huru. Hatuwezi kufanya makosa tena yaliyosababisha wachezaji wanne wakaondoka msimu ujao. Tulipopanga kuwaboreshea mikataba wachezaji wetu ambao mikataba yao inatarajia kumalizika kabla msimu kumalizika, kwa lengo la kutoa nafasi kwa baadhi ya timu za hapa nchini kuwachukua kama tulivyofanya awali. Lipo wazi Azam hivi sasa ina wachezaji wengi bora msimu huu, na hii ni kutokana na skauti kubwa inayofanywa na viongozi kuhakikisha timu inakuwa imara na tishio katika msimu huu, alisema Popat.